Nataka nikwambie hivi kwamba siku ukiweza kutawala fikra zako hapa duniani, utaweza kuwa kitu chochote, kuendesha kitu chochote na kumiliki kitu chochote hapa duniani. Watu wengi hawana nguvu za umiliki kwa sababu wanaendeshwa na hisia na fikra. Chochote ambacho kinataka kukuzuia ili ufanikiwe kinaanzia kwenye mawazo. Kuna jambo utaliwaza ambalo litakupelekea jambo lisilofaa. Kuna jambo unaoliwaza likupelekea sehemu inakofaa. Kwa lazima uwe una uwezo wa kutawala ile nguvu yako ya fikra, kujua niwaze nini, wakati gani, muda gani, niabudu nini, wakati gani, muda gani, na nitegemee nini, wakati gani, muda gani. Kwa majaribu yoyote unayoyaona ambayo yanatupeleka nje ya mafanikio ni kwa sababu tunaruhusu fikra zetu kuteka zaidi. Mwili hauwezi ukarespondi kwenye kitu kama fikra hazipo kwenye kile kitu. Kwa hiyo muda mwingine hukumu namba moja ni yale mawazo yetu, na mawazo ni maneno ambayo hayajazungumzwa au ambayo hayajaandikwa, kwa sababu unapokuwa unafikiri kitu ni unanena, hiyo inageuka ni roho. Sasa inategemea ni roho inakupeleka kwa Mungu au kwa shetani. Unapokuwa na fikra na mawazo juu ya kitu kibaya au kutenda jambo baya, ina maana ni mawazo na fikra ambazo zinakupeleka kwenye ushawishi fulani. Lakini unapokuwa na mawazo au fikra zinazoenda kwa Mungu, ni uwezo wa kulishinda jaribu, kushinda kikwazo, kushinda changamoto, kushinda kishawishi fulani. Shetani huwa anawaita watu na kuwatesa kwa kupitia kuwavutia, kukushawishi, kukuonesha jambo ambalo ni kama unafurahisha mwili, ni kama unafurahisha nafsi, ni kama unafurahisha akili, lakini matokeo ya lile jambo itakuwa ni kulia na kusaga meno. Mungu akikuita unaona kama unaenda kufa, ni kama unaenda kuteseka, ni kama unaenda kuumia, ni kama hautoinuka tena, lakini kumbe Mungu mbele yake ameandaa mambo makubwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kumbe nataka nikuelekeze kitu gani ninachotaka ukijue. Ninachotaka ukijue leo ni kwamba njia ya shetani mwanzo inavutia, ina kila kitu unachokihitaji, inakufurahisha mwili, inafurahisha hisia zako na inafurahisha hali yako ya kimaisha unayoiona, lakini matokeo ya yale mambo ni majuto, kilio na kusaga meno. Ndio maana mtu anaweza afanye zinaa leo, lakini baadaye yaingie majuto. Mwingine anao uwezo wa kuiba leo, lakini baadaye majuto. Mwingine anao uwezo wa kufanya tukio ambalo aliona ni kama anafurahisha mwili wake, anaweza asengenye, anaweza achukie, anaweza amwombee mabaya ya ndugu yake au jirani au adui yake, aone ni kama anajifurahisha mwili, lakini matokeo ya kile kitendo ni kulia na kusaga meno. Lakini kwa Mungu unaweza ukute unapitia jambo zito gumu, upitie hali ambayo ni mtu amekutendea ubaya, alafu unamwambia, unaambiwa msamehe, usimkumbuke, usilipe kisasi. Unajiuliza maswali mara mbili mbili, mtu huyu amenifanyia ubaya huu, alafu tena nimwombee mazuri? Huyu kweli anafaa? Kwa akili yako ya kawaida unaona huyu hafai, basi namhukumu, basi namchukia, basi nambeba, basi huyu hafai. Lakini matokeo ya yale matendo, mawazo, fikra, maneno utakayoyafanya kama si ya Mungu, ina maana ni ya shetani, unaelekea kuzimu. Lakini maneno yapi ambayo ya kufaa uyajenge? Maneno ya kufaa uyajenge ni pale unapopitia changamoto, unapopitia vikwazo, baadaye ya kujenga akili kwamba hapa nilikuwa nakufa, amini kwamba Mungu yupo atakuvusha. Kwa sababu Mungu anakwambiaje? Hawezi akakupa jaribu kuliko uwezo wako, lakini akikupa jaribu anakupa na mlango wa kutokea. Lakini watu wengi huwa waone huo mlango, ndio maana tunajikuta tunajihukumu maisha yetu yote kwenye tatizo. Kwa leo nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu anakuvuta kwa jinsi ya imani, lakini kwa kukutengenezea kama jaribio. Na jaribio linapita ni jaribu. Watu wengi wanapopitia majaribu wanaacha imani, wanaogopa, wanahisi kufa. Lakini kumbe Mungu anaiweka ile ili apime uwezo wako wa uaminifu kwake Ni upi? Ndio maana siku ile Ayubu, Mungu anamwambiaje? Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambiaje? Basi nipe nimjaribu, nipe nimshughulikie, nione je atakuamini. Lakini akashinda. Kwa wewe ni mara ngapi umepitia majaribu ukayashinda? Au ni mara ngapi vivutio vimekuja kwenye maisha vikakutengeneza uache njia ya Mungu ambayo unahisi ni kama nyembamba, unakimbilia kwenye njia ambayo unahisi ni pana alafu ina kila kitu kwa ulimwengu wa mwili tu, lakini kwa ulimwengu wa roho sasa njia ile nyembamba. Ndio maana Yesu akawaambiaje, njia ya Mungu ni nyembamba na wengi huwa hawaioni, lakini njia ya kuelekea kwa shetani ni pana na ina vivutio vya kila kitu, lakini matokeo ya yale ndo kulia na kusaga meno. Sasa watu wa Mungu, mimi nilijaribu kufanyaje hapa na au najaribu kukuelekeza nini? Kwanza, unapopitia changamoto yoyote kwenye maisha, wewe zidi kumwamini Mungu, usione ni kitu kimekuja kuwa. Unapopitia jaribu, usiogope, jua ni mtihani wa Mungu wa kukuongezea kiwango kikubwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini cha pili ambacho unatakiwa ujue kwamba kishawishi chochote hakitoleta matokeo mazuri baadaye. Matokeo yake ni maumivu, kusalitiwa, kuachwa na Mungu na kuvuta laana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ambacho inabidi ujifunze leo, ujifunze kwamba maisha ya hapa duniani, njia ya kwenda kwenye giza ni pana, inavutia, lakini ya kwenda kwenye nuru nyembamba na haionekani na inachosha, inaboa. Kwa sababu mtu atakwambia omba, lakini unayoomba huoni kama matokeo. Wewe unaambiwa omba, unategemea nini? Mtu atakata tamaa. Mtu anakwambia funga, sasa ni sile chakula, naona baga hii ni sile. Mtu anakwambia acha uzinzi, acha usengenyaji, acha kitu kibaya. Unasema sasa niache kutoka na wanawake warembo hivi, niache kusengenya, niache kufanya hichi, niache tamaa fulani, eti nini? Mungu mwenyewe simuoni. Lakini jua hayo yote, matokeo ya pale mwishoni ndo hapo final unaanza kujiuliza mara mbili mbili, kwa nini hichi kitu? Mbona hata kama nilifanya? Kwa sababu njia ya dhambi ziko hivi, unafanya alafu baadaye unaona hakuna faida, unaanza kujuta. Ulishawishika ukaona ni kitu kizuri, nitafurahi, nitafaidi, lakini matokeo yake hata hakuna chochote kilichobadilika, unaanza kujilaumu. Maisha yako hapa duniani, tafuta kupita kwenye njia nyembamba, hata kama unaona kama kuna vichaka, pita hiyo hiyo. Acha njia pana ambayo ina vivutio, ambayo itakupeleka jehanamu ya moto. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Kama unataka elimu zaidi juu ya Mungu, unataka kumjua Mungu zaidi, anafanyaje kazi, anaweza kutengenezeje uwe mtu bora wa thamani, nyota yako izidi kung'ara na kiwango chako cha kiroho kikue, ili hapa duniani upate kumiliki, kutajirika na kuwa na kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Usisahau kututafuta ili tukusaidie zaidi kukua kiroho, na Mungu azidi kubarikiwa na kupewa sifa kwa jina la Yesu Kristo. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.